Haya, na sasa nachukua fursa hii tumwite seneta wetu, mama wetu mchapakazi for her few remarks, kisha tutoe certificate, we have a group photo and we call it a day. Si ni sawa hivyo? Haya.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nachukua nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunifikisha hapa leo kwenye hii washa muhimu sana ambayo kwamba ni washa yenye natija kubwa kwa jamii na kwetu sote kwa jumla. Hakika hii washa ni washa ambayo kwamba ikiwa tutaifuata na tutatekeleza yale ambayo tumeyasoma, basi italeta faida kubwa na natija kubwa katika jamii zetu, kwa sababu mediation ni upatanishi, na upatanishi huondosha gharama kubwa katika watu kupatanishwa. Japokuwa siku hizi mambo yamebadilika. Zamani ulikuwa hata mtoto wa jirani waweza ukamkanya, lakini siku hizi ukimkanya mtoto wa jirani utapelekwa polisi, amenichapia mwanangu, kesi mpaka kotini. Kwa hivyo ikiwa tutakuwa na mediators ama wapatanishi ambao ni qualified, wamefundishwa masomo ya kuweza kuweka watu chini na kuwapatanisha na kuleta faida, basi tutaepukana na gharama kubwa ambazo zitatuondokea kwenda mapolisi, kwenda makotini. Sisi hupelekana mapolisi kisha tukarudi tukawahonga wale polisi. Tukisha kuwahonga, ni hatia mwanangu, basi futa hii kesi. Kesi haifutwi bure, katika kufutwa ni lazima uhonge. Kwa hivyo ikiwa tutafanya upatanishi na tutakuwa na mediators ambao watatukua majukumu yao kikamilifu, basi italeta natija kubwa kwa jamii zetu. Kwa sababu mimi najua huko kwetu Lamu ninakotoka kuna matatizo mengi sana, kuna shida nyingi sana za kifamilia, za kicommunity, ambazo kwamba tukifanya majukumu yetu ya upatanishi, basi tutapiga hatua kubwa katika kuinua jamii yetu na kuitoa kwenye janga la mikasa tofauti tofauti. Mikasa ambayo yametufuata ya madrugs, mikasa ya watoto kukatana kwa mapanga, mikasa ya watu kuteta, vita vya kiholela, vita vidogo vidogo. Ikiwa tutatimiza majukumu yetu, basi tutafanya kazi kubwa ya kusaidia community zetu. Kwa hivyo mimi nataka sana zaidi nishukuru hii foundation ambayo imeleta hii washa. Ni washukuru mashehe wetu, mamufti wetu ambao kwamba mimi sistahili kuongea mbele yao, lakini nimepewa hii nafasi, ni muhimu na mimi nitoe sauti yangu. Lakini nafahamu kwamba kukiwa na mashehe na mamufti na maulamaa, bila shaka mambo yatakuwa sawa, hakuna kitakachoharibika. Na mimi nawashukuru nyote, hususan mzee wetu, shekhe wetu mkubwa wa Lamu. Nikimuona hapa mimi nilifurahi sana ndani ya nafsi yangu, nikajua hili ni jambo la maana na ni jambo kubwa la muhimu zaidi, ikiwa wazee na mashehe wetu mamufti kama hawa wako hapa leo. Kwa hivyo nilielewa kwamba hapa leo hili kongamano si kongamano la mchezo, ni kongamano ambalo ni muhimu sana, lenye maana na lenye faida kubwa kwa jamii zetu. Kwa hivyo mimi sitachukua muda mrefu, nataka kutoa shukurani zangu kwa nyote kupata wakati, kuata mashughuli zenu kwa wiki nzima, kukongamana hapa leo kwa sababu za kufanya mambo ya mapatanishi ama kusoma ilmu ya kuleta upatanishi katika jamii zetu. Kwa hivyo na la zaidi nataka kuunga mkono maneno ya dadangu Wakili aliyosema kwamba kongamano kama hili lifanywe pia kwa maustadha kina mama. Kuna mambo kina mama hawawezi kuyatoa mbele ya wanaume. Ikiwa kina mama watasomeshwa masomo kama haya, wataweza kukaa na wamama wenzao, wafungue Roho zao na watoe madukuduku yao kikamilifu na watapata masuluhisho. Kwa hivyo naomba sana hawa ambao wamefanya hili jambo watengeneze tena ya kina mama maustadha, waitwe wasomeshwe, ambao kwamba na wao wataenda kusaidia wamama wenzao kutoa madukuduku yao, kutoa shida zao za ndani ambazo zimewagandamiza, hawawezi kuzitoa, hawana pahala pa kuzitoa. Hata wakienda makotini, hata wakienda kwa kadhi, kuna mambo huwa wameyafita kina mama, lakini wakipata wamama wenzao ambao watakuwa wamefundishwa washa kama hizi, bila shaka watafunguka na watapata afueni. Mimi yangu ni hayo, nashukuru sana, asanteni nyote, na namshukuru Mwenyezi Mungu, na washukuru nyote walimu waliofanya hii kazi, waliohudhuria na waliosoma na waliosomeshwa, sote nawashukuru, asanteni sana. Shukran, jaza yenu iko kwa Mungu. Asanteni.
Asante sana. Na saini wakati wa kutoa certificate zetu, na kama vile utaratibu wetu na blessing kutoka mufti wetu amesema seneta wetu ndo atachukua hiyo. So utaratibu nafikiri Madam Christina atawaeleza kwa haraka haraka please.
Asante sana. Sasa mheshimiwa atakuja hapa, tukiita jina lako unakuja kutoka pande hii unapita pande hii so that kusikue na yes. Oh. Alafu anatoka hivi. Yeah, mali unaingililia usirudie hapo so that kusikue na confusion. Kwa hivyo congratulations to all of you. Asante sana mheshimiwa. So we have Turki followed by Abdallah Idi Nunda. Mujipange hivyo. Bring them here. Abdallah, Ahmed, Alawi.
Wakati mwingine mwanadamu hulikimbilia jambo na ikawa ni shari kwake, na wakati mwingine hulikimbia jambo na ikawa ndiyo kheri yake, na sote hatujui, ajuaye ni Allah subhanahu. Hivyo basi pima, utafakari na umshauri yeye subhanahu, na uridhike kwa alilokupangia.
Vyema tafakari ndipo amua, upime vizuri kulitambua, tena tahadhari kuamuliwa, si kila shauri kulichukua, wenda hilo kheri ndo hilo kosewa. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. Ajuaye kheri Mola Rabuka, yake khitiari njema hakika, haiwi ni shari akiridhika, basi mshauri siwe na shaka, yasije mazuri yakakuponyoka. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. La kuamuliwa lina utata, moyo hushukiwa kajitafuta, na pakurudiwa umeshatoka, mwisho taelewa yakikufika. Ulokiambiwa mwisho utajuta. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, Like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.